na Jehanam ipo. Mbingu ipo na Jehanam ipo. Kama vile Yesu alivyosema, ninakwenda kuwaandalia makao ili nilipo mimi na nyinyi muwepo, maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na yeye atakuja atuchukue twende tukaketi kwake. Kuna watu wanafikiri na kuzani mbingu ni kitu ambacho hakisadikiki katika fikra na akili na maisha ya kawaida, ili hali wanasema Mungu yupo. Uwepo wa Mungu pekee watosha kusema mbingu ipo, mbingu ipo na jehanamu ipo. Haya ni maisha sehemu mbili tofauti. Watakaokwenda mbinguni watafurahi na kuimba na kushangilia habari za Mungu wao. Watakaokwenda jehanamu ni wale ambao walikataa kuokoka, kumpa Yesu maisha. Hiyo ni jehanamu ambako msimamizi wao ni Shetani na amekwisha kuhukumiwa. Shetani kwa nini hawezi kuomba msamaha akasamehewa na Mungu? Ni kwa sababu moja tu, amekwisha kuhukumiwa. Haleluya! Na nafasi ya kukata rufaa haipo. Sasa tukubali kurudi tulikotokea. Sisi tumetokea mbinguni kwa mujibu wa neno la Bwana. Nyinyi aliyewajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Amen. Maana kabla hujadhihirishwa katika mwili, damu na nyama, wewe ulikuwako tangu asili. Ila ule mpangilio wa wewe kuja duniani ilibidi yatangulie kwanza Paulo, Petro na wengine, sisi tufuate. Amen. Kwa hiyo maisha yetu yalianzia wapi? Sasa tuko wapi? Na tunatakiwa tumalizie maisha yetu wapi? Yanaelewa? Mnaelewa? Maisha yetu yalianzia wapi? Mbinguni bwana wewe. Duniani wapi wewe? Yalianzia mbinguni. Nyinyi mliochaguliwa tangu asili mkafananishwa na mwana wa Mungu, si ndio? Ambaye asili ya Yesu Kristo alitoka wapi? Mbinguni. Akaja wapi? Akarudi wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo asili ya mwanadamu sio duniani. Asili ya mwanadamu ni kule ambako yuko Mungu, ambao ni mbinguni. Mmenisikia vizuri? Mmenisikia vizuri? Ndio maana akasema atumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, kwa namna yake. Sasa mkaimba nyimbo mbinguni, mbinguni Jama, unapokuja kanisani, achilia mbali Yesu anataka akuponye, lakini unatakiwa ufikirie maisha yana pande mbili, mbinguni na duniani. Na usisahau jambo hili, maisha ya duniani ni mafupi na yana ukomo, ila maisha ya kuwa na Kristo Yesu hayana ukomo. Si Biblia mnasoma, msomi? Mnasoma? Hayana nini? Ukomo. Ndio maana sisi tulioko mahali hapa, hakuna mtu awaye yeyote ambaye akitwaliwa na Bwana Yesu ataondoka na simu yake, ataondoka na nyumba yake, ataondoka na chochote duniani. Ataenda yeye mwenyewe. Na liko neno mnasema alitoka mavumbini na mavumbini atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunauzika mwili ambao huu mwili hatutokuwa nao mbinguni, tutapewa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi hiki mcha Mungu akiondolewa duniani na Bwana huenda sehemu moja inaitwa paradise, mangojeleo. Mwingine ambaye hamchi Mungu akiondolewa anaenda sehemu moja inaitwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jehanamu inaandaliwa kwa ajili ya wenye dhambi ambao hawajakubali kumkiri Yesu, ila wamekiri dini zao. Mbingu inaandaliwa kwa ajili ya wale wamchao. Kwa hiyo ninakufundisha vitu viwili kwa wakati mmoja ili ufanye maamuzi sahihi kwamba utakuwa msafiri kwenye gari ipi. Amen. Kwenye gari ipi? Tuna gari mbili tu. Gari moja imeandikwa mbinguni, gari nyingine imeandikwa jehanamu. Mzee Tupatupa mnamkumbuka? Tafuta nyimbo hii. Na kinachoweza kumpeleka mtu jehanamu ni matendo, na kinachoweza kumpeleka mtu mbinguni ni matendo. Amen. Si naeleweka vizuri? Ziko raha za dunia, wanasema wanadamu, si ndio? Ambazo mwisho wake hazimpi Mungu utukufu. Leo nimekuja kuwafundisha na kuwaonya, chagueni kuishi maisha matakatifu. Naomba leo nishuhudie kwa sehemu ndogo kidogo kile ambacho Bwana Yesu aliniambia na alinionyesha miaka na miaka, na bado anaendelea kuniambia. Nyakati zile, sasa nikisema hivi naomba mnielewe. Unasema wewe unakutana na Mungu wewe nani? Ah, Mungu bado anazungumza, hata hapa si anazungumza na wewe jamani.
Amen.
Nyakati zile wakati Bwana Mungu anaanza safari na mimi ya utumishi, kumbukeni mimi kiasili nilikuwa mtu wa dini, sikuwa na dhamira yoyote na lengo lolote la kuwa mchungaji. Mimi dhamira yangu katika hii dunia ilikuwa ni kutafuta hela tu na kuishi maisha ambayo nayataka mimi. Good life wanasemaga wazungu. Nini? Good life. Si unajua maana ya good life? Na hiyo good life Nilikuwa naipambania, nikajipeleka shule mwenyewe kuanza form 1 na form 2 QT nisome. Bwana Yesu asifiwe. Lengo na dhumuni ya kusoma QT nitoke Tanzania niende ugaibuni. Niende nini? Ugaibuni. Nchi za magharibi. Wanasema European country, si ndio? European country. Katika mawazo yangu nikasema nikifeli hii plan, plan B ni kuwa jambazi sugu. Hiyo ndio ilikuwa plan B. That is my plan. Ilikuwa ndio plan zangu. Umenisikia vizuri? Kwa sababu Yesu amenikuta ninafanya kazi, nalipwa mshahara, na mke wangu anafanya kazi, tunalipwa mshahara. Mishahara mingapi? Bwana Yesu apewe sifa. Si mnanielewa vizuri? Kwa nilipokutana naye ndipo akaanza kunifundisha mambo ya hatari na makubwa. Leo nawafundisha habari za mbinguni na jehanamu. Nawakumbusha kwamba ipo. Sasa nikakutana naye mwanaume wa wanaume. Nipo kazini sehemu moja inaitwa Tandika Nyantira, sijai kusahau hiyo. Walikuwa wanakaa watu zamani zile walikuwa wanakaa sana Wakurya kule. Saa 8 usiku anatokea Bwana Yesu anafanyia mwanangu ile wasichome. Nikajua basi maisha ndio haya. Nimekutana na yeye aliyeumba mbingu na nchi. Wewe unasemaje? Kwa nikaanza kuondoa plani zangu. Plani za kwenda wapi? Ugaibuni. Nikaondoa. Na ugaibuni nilikuwa nataka niendeje? Msema niendeje? Unajua nilikuwa nataka niendeje? Mimi nilikuwa nafanya kazi kule, kazi posta posta kule. Uzungu uzungu si wengi. Kumbe nataka niwe mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni njia nyepesi, si ndio? Lakini nikaoa mzungu wa Singida. Kwa hiyo lazima ukae kwa kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae kwa nini? Maanake zile plani zangu zilikuwa zinanipoteza. Si ndio? Silali na waza na pambana kwa ajili ya kwenda wapi? Ulaya. Au plani nyingine nilikuwa nasema hapa nikitoka hapa mwanangu Kigoma naenda kupigwa kwenye pipa. Nikitoka hapa jambazi sugu. Tafuta hela. Amen. Sasa nikakutana na huyo bwana mkubwa, Mwokozi wa ulimwengu. Leo tunawafundisha mbingu. Nilipokutana naye, kimoja baada ya kingine kikaanza kupanguka. Bali za Ulaya hakuna, bali hizi zikaondoka. Hey! Yesu akasema, sasa nataka nikufundishe. Nikasema yes, shule yake nzuri sana. Nikapigwa shule, nikaanza kuandika yale mambo ambayo Bwana Yesu aliniambia. Moja wapo masuala ya mbinguni. Moja maswali na jehanamu akaanza kuniambia. Ndiposa nikaanza kuona maono akiwa anakuja kunichukua. Wanasema Gervas, unachukuliwaje na mwili huo? Mimi sijui. Nilichojua nilikuwa nachukuliwa. Ndio maana mimi sishuhudiagi mara kwa mara, si ndio? Mimi napenda kazi zifanyike. Lakini leo inabidi niwashuhudie.
Nikaanza kuchukuliwa kufundishwa. Siku moja akanichukua. Mbingu ipo jamani, mimi nasema.